من يصطفيه من عباده وموفق من يجتبيه بمراده ومؤيدهم بتسديده وإرشاده وساترهم بسطور الاختصاص في أكناف بلاده. أحمده على التوفيق للثناء عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تزلف لديه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله حين برق من سحاب الكفر خلب ونطق بعجائب الشعر أكلب وستر الشمس اليقين دخان، فلم يزل صلى الله عليه وسلم بطفئ بالإيمان ذرامها وتصوب كوكب البهتان فغاب وخسر عابد الشيطان فخاب. صلى الله عليه وعلى آله صلاة يجزل لهم بها الثواب. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. أحباب رسول الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni Jumaa ya pili, tukiwa katika kumi la maghfira kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahru Ramadhan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Mwezi wa Ramadhan ambayo umetuingilia, kumi la kwanza ni kumi la rahma. Alhamdulillah, tumeingia katika kumi la maghfira. Kuingiliwa na kumi la maghfira ina maana tumemaliza kumi la rahma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ametuangalia kwa jicho la rahma, kwa jicho la huruma. Vile vile tunapoingia katika maghfira tutake kusamehewa, kwa sababu ni kumi la maghfira, kuomba msamaha kabla hatujakimbilia ndani ya maghfira, ni kurudi hapa kwenye rahma. Je, tumepata rahma ya Mwenyezi Mungu tangu kuandama mwezi mpaka kukamilika kumi la kwanza? Je, tumepata huruma ya Mungu? Tunazo dalili, alama zipo za kujionyesha mimi na wewe kwamba tumepata rahma. Alama ya kupata rahma ni mabadiliko tangu kuandama mwezi mpaka hivi leo. Dalili ya kuwa tumerehemewa Ni kuangalia tabia tulizokuwa nazo kabla ya Ramadhani mpaka hivi leo, umebadilika kiasi gani kwa tabia yako? Ramadhani imebadilisha nini katika maisha yako? Fa ahlan wa sahlan, ikiwa umejipima mwenyewe na ukaona alama na dalili ya kuwa una mabadiliko, tabia, ulimi wako, namna ulivyoweza kuufanyia mizani, kuutawala ulimi wako, akhlaki zako ndiyo zitapelekea wewe mwenyewe useme nimepata kumi la rahma. Mtume salama aliposema shahru Ramadhan awwaluhu rahma, kumi la kwanza ni rahma, na yeyote atakayepata rahma hatoadhibiwa. Je, tumepata rahma? Tabia zetu zimetupeleka kuenda kwamba twaingia katika maghfira. Je, huruma imepatikaniwa? Mungu ametuangalia kwa huruma. Kumi la maghfira ndio kumi ambalo tuko ndani yake, tuwaingilia, tuwakimbilia katika maghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa yuko katika memba, alipokuwa anapanda ngazi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu ambaye ataingiliwa na Ramadhani kama ilivyoingia, na iondoke Ramadhani na asisamehewe makosa yake. Bauda man adraka Ramadhana falam yughfar. Dua kama hii Jibril ameiomba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia amin. Alipopanda ngazi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril akasema, akaomba dua, akasema hivi, yuko mbali na rehma yangu. Ina maana rehma ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye atakuwa na wazee wawili, ikawa wazee wale si sababu ya wewe kupata pepo, Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu kama huyo, kwa kuonyesha kufaulu sisi kupata pepo ni wabilwalidaini ihsana, tuwafanyie wema baba na mama. Lengo letu ni hapa, yuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu ambaye ataingiliwa na Ramadhani na asisamehewe makosa yake, kwa sababu tuko katika kuchuma na kutafuta maghfira, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura An-Nur, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema muombeni msamaha Mola wenu. Maneno yako wazi, ombeni msamaha, istaghfiru rabbakum. Wataka kufaulu ndani ya maisha yako, istaghfiru rabbakum. Hakuna kingine cha kutupelekea sisi kufaulu isipokuwa ni msamaha. Kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni wenye makosa. Hebu jifiche useme mimi sina makosa. Kwa nini niseme nilete istighfar? Sema huna makosa. Kila binadamu, mwanadamu yoyote yuko ndani ya makosa, anatembea ndani ya Kwa kutizama tu makosa, kwa kusikia wabeba makosa, kwa kutembea wabeba makosa. Ima ujifungie ndani ya nyumba peke yako, tena na simu zime kabisa, usiwe huna simu, ukae ndani ya nyumba tuseme mimi sasa niko hapa, sitaki kufanya makosa. Lakini kullu ibn adam khata'un, wanadamu wote wamebeba makosa, wanadamu wote wana madhambi. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wabora wenu waliofaulu ni katikati yenu ni wale ambao wana makosa wakarudi kwa Allah jalla fi'ala. Fakultu astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu. Hakuna kitu kama maghfira. Tatizo tunaposema hatujui kama tumerehemewa katika kumi la kwanza tumepata rahma, na hatujui kama maghfira vile vile tutapata ama tunapata maghfira. Sababu kubwa ni nini? Sababu ni sababu aina mbili. Sababu ya kwanza ni hatujui. Kwanza hatujui kama tumesamehewa, hatujui kama tumepata huruma, na hatujui njia ya kuleta istighfar. Ikiwa tumekosa rahma, hatujui ama hatukujua njia ya sisi kurehemewa na Mungu. Hakuna hatari kama kutojua. Na msamaha, kila leo tuamka watu wanalia wakisema wanaomba istighfar, twaomba istighfar, fakultu astaghfiru rabbakum, lakini njia ya kutatua, ya kujitatua katika matatizo ya istighfar, njia ipi utatuzi upatikaniwe? Nisamehewe. Wanasema mimi naomba msamaha, lakini ni njia ipi uliotumia kuomba msamaha? Ni usulubu upi uliotumia wewe usamehewe? Leo tuna mitandao aina mbalimbali. Unapotaka usaidike katika NHIF, bima ya kiafya, unaambia ufuate shuruti, sharuti zake. Huwezi ingia hospitali yote useme mimi niko na bima. Lazima utasema una bima, utaangalia, utaambiwa wewe hapa hauko, kwa sababu hukufuata njia asilia ya wewe utibiwe pale. Wataka wewe utume pesa kwa ndugu yako, upo utume pesa, wataka kutuma pesa, pesa unazo ndani ya M-Pesa yako wa takriban alfan, lazima uchukue mikakati, ujue umekwenda katika M-Pesa, wataka kutuma send money, na kuambia njia ni hii. Wataka kwenda katika paybill, utaambiwa upite njia hii. Ndio fakultu astaghfiru rabbakum, muombeni Mola wenu msamaha. Ina maana njia ya kuomba msamaha hatujui, ndio maana hakuna msamaha. Ramadhani itapita imalizike, ingie Ramadhani nyingine, ujikute wewe bado tabia yako ni ile ile, minendo yako ni ile ile, akhlaki zako ziko pale pale. Wewe ni kana kwamba haukufunga Ramadhani, kwa sababu paybill atakayotume kwenye paybill wewe uenda kwa send money, utarusha mpaka asubuhi, mwisho weke simu kando, useme pesa haziendi basi. Na vile vile ndani ya maghfira lazima tujue vipi tulete maghfira. Shurutu toba ni zipi? Sharuti za kurudi kwa Allah, kutubia. Wewe wataka kutubia, ndani ya toba kuna masharti yake. An yuqlia.
Kwanza ujivue sehemu ile ya maasi, wataka uombe istighfar, jiulize nini sababu ya mimi kukosa. Ujue istighfar ina njia zake. Ujivue, an yandama ala fi'liha, uwe na vile vile unajuta, nafsi yako inajuta kwa matendo uliyoyafanya. Ndio pale unapomwambia Mwenyezi Mungu astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisame, kwanza umejuta. Tatu, uwe na azimio, useme mimi naazimia, naomba msamaha, natubia, sitorudia. Kwa hivyo sababu tunapokuwa katika kumi la pili tunajivunia tukisema ni kumi la maghfira. Ramadhani ingie, Ramadhani mpaka iondoke, tupate maghfira, tusamehewe, kwa sababu bauda aikwe mbali na rehma ya Mungu yule ambaye Ramadhani imeingia, Ramadhani inaondoka na hujasamehewa, na mlango wa toba uko wazi. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, njia hatujui. Sababu ya pili ya maghfira kutojibiwa, hatutubii, hatuleti maghfira, ni sababu ya staki. Wewe wajua msamaha wa Mungu, kuomba msamaha ni njia hii, lakini hutaki. Wataka usamehe ufanye nini? Uswali, hutaki. Sasa vitu viwili, hujui na hutaki. Kitu hutaki ni moja kwa moja hapo hapo kwenye pesa zako, una pesa zako, una shilingi zako 20,000 katika M-Pesa, lakini unaambiwa hebu mtumie yule, unasema sitaki. Kweli pesa zako, pini ya siri yako, kusema nataka na kutotaka, yeye nakwambia, je, sendi ama zuia? Unaposema sitaki, unazuia, unarejesha simu mfukoni, sio umekataa. Na vile vile ndani ya maghfira unapoambiwa lete msamaha, omba msamaha, fakultu astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenyu, innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawaletea mvua inyeshe, mvua isokoma, mvua ya makulima, mvua ambayo italeta mabustani ya kheri, mvua ambayo italeta makulima bora, kwa sababu mumeleta istighfari kwa Mola wenu. Hakuna kama istighfari. Leo kila umwonaye utasikia maandamano nchini Kenya, sababu kubwa maisha magumu, ugumu wa maisha, pesa mfukoni hazikae, chakula gharama juu, mafuta usiulize, alhasil kila kitu gharama, maisha iko juu. Njia ya kutatua ni ipi? Kama tunavyofahamu, tatizo liko wapi? Tumekosea wapi? Ikawa twalalamika maisha magumu, hali ni ngumu, ni sababu tumekosa njia ya kupita ili matatizo haya yaondoke. Na mimi na wewe tumepata ofa ndani ya Ramadhani, ndio wakati muhimu ambayo yatakiwa tulete istighfar. Tumewekewa na wakati na njia tofauti tofauti. Unapotekeleza faradhi ni amri ya Mungu, hii unapata 70, lakini ukitekeleza sunna unahesabiwa umetekeleza faradhi. Je, ni wakati upi ambao Mwenyezi Mungu ukimuomba, ukiinua mikono yako juu, Mwenyezi Mungu atakuitikia? Ni lazima vitu viwili tupigane navyo ili tuweze kufaulu katika istighfar.
Kama tumekosa rahma, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika ambao walitizamwa na jicho la rahma ili tuweze kupata maghfira. Ahbaba Rasulillah, kupata msamaha ni tujue vipi tulie kwa Mola wetu, wakati ni wakati gani, iwe ni siri baina yako wewe na Mola wako akusamehe. Tujivunie vitu viwili: kujua. Hakuna kitu kama kujua. Atakribi lalfahamu, twaona kwetu pwani, sehemu za Kwale kuna madini, madini kama yale waliotoka nje wasiokuwa sisi wamepiga darubini wakatambua pale pana madini, pale pana thamani, lakini watu wa Kwale wenyewe wanakabari kutojua. Na haya ndiyo masala ambayo kwamba yako wazi. Kwa hivyo fikra ya kutojua lazima tutafute, tujue Ramadhani hini, hatujui mwakani 2024 labda tutakuwa hai ama tutakuwa ndani ya ufuko wa kaburi. Kwa hivyo Ramadhani hii ndiyo Ramadhani ya kipekee watakaoseme Ramadhani yangu ya mwisho. Uifunge kwa namna inavyotakiwa, ulete istighfari kwa njia zake, umuombe Mwenyezi Mungu kwa yakini. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Kila leo unapomwomba Mwenyezi Mungu, unaomba Mungu ukijua kweli mimi nitajibiwa, una uhakika, hakuna kubahatisha. Hii ndio nafasi ya kipekee kufanya mazuri ndani ya Ramadhani katika kheri aina mbalimbali, kheri ya sadaka, kheri ya amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kheri ya kufanya sampuli kadha wa kadha, kwa sababu ni adhafu mudhaafa, ni nyongeza za hali ya juu. Ukifanya mara moja unaandikiwa mara 70. Ukijenga msikiti mmoja unaandikiwa umejenga misikiti mingapi? 70. Ukitekeleza sadaka moja unahesabiwa umetekeleza sadaka 70 katika mali mchanga. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo mimi na wewe ni haki yetu tujivunie na tutafute. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.